Yes bwana, hii ni wiki nzuri sana kama unavyofahamu, Jumamosi bwana, mabingwa wawili wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa, si ndio? Mambo yanakuwa fire, mambo yanakuwa moto. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, huku namzungumzia Young Africa, inakuwa ni unyama sana, si ndio? Yes, inakuwa ni shangwe la juu kabisa. I hope kabisa uko poa. Ni tarehe 15 kama ni mwezi wanasema ushafika katikati. Tumebaki siku karibia takriban siku 15 ili kumaliza mwezi huu. Mwezi ulikuwa na mambo mengi sana. Huu mwezi pia tulikuwa tunamkumbuka The Red Green Kanumba, si ndio? Ni mwezi fulani ambao ulikuwa na mambo mengi sana ambao tulimpoteza gwiji katika Bongo Movie. Hapa nazungumzia Kanumba the Great, miongoni mwa watu ambao wameinspire watu wengi sana katika tasnia ya Bongo Movie na katika tasnia ya uigizaji. Kwa muda fulani hivi na kipindi fulani unaweza kusema pengo lake kama lipo hivi, si unajua eh? Yaani mwamba kama aliondoka na Bongo Movie yake hivi, Mwenyezi Mungu alivyomchukua kama aliamua kuondoka na Bongo Movie yake. Na kuna ile nyimbo fulani aliimbaga kwamba siku nikiondoka duniani hakika pengo langu litabaki kuwa pengo langu tu, si ndio? Yes bwana, leo tunafungua hivyo ikiwa ni tarehe 15 kama nilivyokuambia hapo awali. Hii ni The Code. Yes, humu ndani kuna mengi sana zikiwemo chapter 5 ambazo tunapeana. Kama unavyojua tatu zinakuaga za kibongo, alafu zile mbili zinakuaga ni international kabisa, si ndio? Na tunapewa nguvu kabisa na mabingwa hapa anaitwa Tunu ya Bahari Rex Cargo. Nikwambie tuwe mfanya biashara, karibu katika Tunu ya Bahari Rex Cargo. Tunapatikana Lumumba Complex kwa upande wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, floor ya pili pale opposite kabisa na msikiti wa Manyema. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia 0698 12 83 80. Lakini pia unaweza kucheki kupitia mitandao ya kijamii, jina ni moja tu, Rex Cargo. Lakini kwa nikwambie kitu kimoja, pale ambapo unakuwa na familia yako kwetu sisi tunatoa pia ushauri wa kibiashara, lakini pia tunapaki mabelo ya saizi zote. Lakini tu nikwambie huduma ya tiketi za ndege tunazifanya, lakini pia huduma ya kupokelewa airport, hiyo huduma pia ipo Rex Cargo. Lakini nikwambie jambo, unaweza ukasikia kama masiara masiara tu, we karibu Rex Cargo, wewe miongoni mwa familia bora kabisa, alafu utuamini unachokiamini, yaani utaamini kile kitu ambacho nimekuambia mimi, si ndio? Yes, tucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Rex Cargo 0698 12 83 80. Tunafungua hivyo mwanangu upande wa zetu za chapter 5 maalum, na siku ya leo bwana, chapter ya kwanza inafunguliwa kabisa na hawa mastaa wawili kutoka Bongo, watatu kumradhi. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Harmonize, lakini pia namzungumzia Rayvanny bwana, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kula kukicha na kila tunapoamka wao bwana wanakuwa wanaendelea kupambana na harakati zao. Sasa unafahamu kabisa zile tuzo za East Africa Artists Entertainment Award ambazo ni moja ya tukio kubwa la ugawaji wa tuzo za muziki katika ukanda wa Afrika Mashariki zimefanyika kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa wasanii kutoka tasnia hiyo, si ndio? Sasa hizi hapa ni listi au orodha baadhi ya wasanii kutoka Tanzania walioshinda tuzo za East Africa Entertainment Award zilizofanyika nchini Kenya usiku wa kuamkia leo kwa toleo la mwaka 2024. Miongoni mwa wasanii ambao wanaendeleza kupata hizi tuzo ni Harmonize Single Again, ambapo ngoma imepata nafasi ya kuchukua tuzo Overhit of the Year East Africa. Diamond Platnumz pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata Overhit Artist of the Year. Lakini Rayvanny Best Male Artist East Africa, lakini pia Rayvanny amenyakua nyingine Best Studio Album EP East Africa. Lakini namba 5 S2 Keys Hitmaker Producer of the Year, Jux na Diamond Platnumz ngoma la kwenda Enjoy Collaboration of the Year. Lakini Lizer Classic, huyu ni producer Lizer, Best Song Engineering kutoka East Africa. Lakini pia Mr LG yeye amechukua Best Breath Love East Africa. Lakini pia WCB Wasafi Record Label of the Year East Africa. Rayvanny amechukua tena hii hapa Best Song Writer. Lakini Rayvanny pia amechagua tena. Oya, inakuwa ni nyama sana mwingi sana, si ndio? Lakini pia nikwambia hii ni chapter ya kwanza. Chapter ya pili bwana pia inasimamishwa na mkali Rayvanny. Yeye bwana usiku huo huo kuamkia leo amechukua tuzo zake 5, na miongoni mwa tuzo ambazo amezichukua Rayvanny, ameshinda tuzo za 5 za East Africa Entertainment Awards ambazo zilifanyika nchini Kenya, akiweka rekodi usiku wa kuamkia leo. Tuzo ya kwanza ambayo Rayvanny amechukua ni msanii wa bora wa kiume East Africa, Album of the Year, lakini pia amechukua mwandishi bora, lakini Best Rapper Chose Afro, pia amechukua Best Inspiration Singer, si ndio? Hizo ni miongoni mwa tuzo 5 ambazo amezinyakua mnyama kutoka Mbeya anajulikana kwa jina la Rayvanny. Inakuwa ni mnyama sana na ushindi wa hali ya juu. Lakini bwana nikwambie kitu kimoja, macho na watu wengi walikuwa wanasubiri kuona ni lini, ni muda gani redio ile ya King Kiba Crown FM itaanza kufanya kazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Ali Saleh Kiba ameposti bwana usiku wa kuamkia leo majira ya saa 6 kamili chuma kitakuwa kinawaka na kitakuwa kinasikika live kabisa yeye kutokea kule alipokuwa yeye Muheza. Nakumbuka kabisa wasanii wako zao Muheza kule walikuwa wameenda kupokea mwenge, ambapo wasanii wengi sana watakuwa kule wakianzisha burudani na kufanya vitu vinakuwa fresh, si ndio? Of course hata mimi naweza nikawa natamani kuona redio ya Ali Kiba ikiwa anafanya kazi kupitia masafa yake mwenyewe ambayo ameyataja. Yes, tunajua kabisa bwana Ali Kiba miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na wanafanya vizuri always. So kama wanafanya vizuri, why na kwa nini wasipewe maua yake? Unajua miongoni mwa jitihada ni kufanya kazi kwa nidhamu na juhudi, lakini pia kumake kile kitu ambacho anakipata, si ndio? Jamaa ameimake, baada ya kumake ameamua kufungua redio yake, lakini pia TV yake ambayo itaanza kurushwa. Naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri sana kwake yeye, kwa Ali Saleh Kiba kufikia mafanikio ambayo alikuwa nayo, si ndio? Sisi tunasubiri bwana kazi iweze kufanya kazi, na kazi ikiwa kazi, na kazini kwako kukiwa kuna kazi, basi lazima kazi iwe kazi, si ndio? Hiyo ni chapter 3 maalum ambazo nimekuletea siku leo ndani ya The Code kutoka hapa hapa 255 Bongo, si ndio? Kwanza nimekusimamisha leo wasanii watatu ambao wameendelea kunyakua tuzo nyingi sana katika usiku wa tuzo zile za East Africa Entertainment Award, lakini pia chapter ya pili ilisimamishwa na mkali Rayvanny, yeye ameondoka na tuzo 5. Chapter 3 imesimamishwa na mkali CEO wa King Music Label, hapa namzungumzia Ali Saleh Kiba. Chapter 4 tunamfahamu kabisa yule mwigizaji kutoka Niger ambaye anajulikana kwa jina la Mr. Ibu. Jamaa alifariki muda mrefu sana, lakini pia jamaa aliendelea kuhifadhiwa mpaka pale ambapo ndugu jamaa na marafiki watapokuwa wameungana kuamua sasa tunaenda kumpumzisha ndugu yetu. So Mr. Ibu bwana anatarajiwa kupumzishwa Juni 28 mwaka huu. Tangia afariki jamaa alihifadhiwa tu kutokana na utaratibu na sheria zao ambazo wanakuwa nazo, lakini Juni tarehe 28 mwamba huyu hapa ataenda kuhifadhiwa vizuri kabisa, inakuwa ni unyama na ushindi wa hali ya juu, si ndio? Hii ni chapter 4. Chapter 5 bwana isimamishwa na mkali kutoka Marekani. Huyu hapa namzungumzia Taylor Swift. Huyu miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana nje na ndani duniani kwa ujumla, ambapo story yake iko hivi. Taylor Swift alikataa ofa ya dola milioni 9, zaidi ya bilioni 23 kutumbuiza kwenye sherehe binafsi Falme za Kiarabu. Kulingana na madai ya French Montana. Montana alidai kuwa mwezi Disemba Swift alikataa ofa hiyo ambayo ilikuwa sehemu ya ofa kubwa zaidi kufanyika onyesho la faragha katika Falme za Kiarabu. So unajua hii ni miongoni mwa story ambayo tumekuletea siku ya leo, chapter 5 maalum ambazo zimepewa nguvu na mkali Mnyamwezi kabisa, si wengine. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, mimi wa Master Talented Killer. Lakini nguvu zaidi wanangu wa ushindi, familia kubwa hii hapa Rex Cargo, miongoni mwa familia bora sana kutoka Tanzania ambao inakupa vitu vingi sana, wewe na kusafirishia mizigo yako kwa muda mfupi sana kutoka China mpaka Tanzania. Tunapatikana pale China Guangzhou, lakini pia tunapatikana Dar es Salaam kwa ujumla, Lumumba Complex opposite kabisa na msikiti wa Manyema. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Rex Cargo, lakini pia hapo mawasiliano, wewe tupigie simu muda wowote, dakika yoyote. Wewe unahitaji huduma ya tiketi za ndege, unahitaji kupokelewa airport, nikwambie tu tupigie simu kwa wakati wote 0698 12 83 80. Sisi hapa ndo Rex Cargo bwana, tunu ya bahari. Next, kama inavyokuwa na kama inavyokuaga, si ndio? Inakuaga ni mziki shule, na mziki shule yetu ya leo inaitwa unajua ngoma fulani hivi ya Juma Jux inaitwa Wivu. Hivi wivu inakuaje? Wivu ni nini? Wivu ni jambo gani? Wivu ni nini? Kwa nini Juma Jux aliamua kuimba wivu, si ndio? Tuanze tukaone mziki shule inavyokuwa, alafu then tutakuwa tunapigana ma info time. Asante. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, familia yangu kubwa inaitwa Rex Cargo. Usiondoke.